Hii ni sehemu ya tano ya simulizi yetu nzuri inaitwa Muuaji wa Kimataifa. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati jeshi la polisi likiwa lina haha sana kumsaka mke wa marehemu Mheshimiwa Rais, wakiamini kabisa kwamba kumbe yeye ndio alikuwa anahusika na kifo cha mumewe Rais Benjamin, huku sisi upande wa pili tunajua kwamba mke wa rais hakuwa anahusika, lakini tu ulikuwa ni mpango wa wauaji kufoji sauti yake ili kusudi jeshi la polisi liache kuwafuatilia wao, waweke nguvu kumfuatilia mke wa Mheshimiwa Rais. Lakini sasa kwa bahati nzuri Dastani Kioba alikuwa amelijua hilo mapema kabisa, na alikuwa ameelewa kwamba mke wa rais alikuwa anataka kubambikiwa kesi. Kwa hivyo sasa kabla polisi hawajamdaka mke wa rais, Dastani yeye alikuwa ameshamuwahi na kisha kumchukua, na huku akimfuata Ngesa Nairobi nchini Kenya ili kusudi waje kuanza mapambano dhidi ya wauaji ambao inaonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa ni hatari. Sasa kijana ambaye alikuwa amepewa kazi ya kufoji sauti hiyo yuko hatarini. Kijana huyu ambaye anaitwa Awa Mtamba, wauaji walikuwa wanataka kummaliza ili kusudi asije kuvujisha siri. Lakini pia akina Dastani Kioba nao walikuwa wanataka kumkamata wamhoji aseme kazi hiyo ni ya kina nani walikuwa wamempatia. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya tano. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Majira ya saa 6 za usiku ndio akina Ngesa walifanikiwa kuingia mpakani na Manga. Hapo sasa Bwana Ngesa alishuka kwenye gari, na kwa sababu alikuwa na pasipoti mkononi basi hakukuwa na shida yoyote wala kuwa na kipingamizi chochote. Dastani yeye alitumia ujanja wa kutoa pesa kwa askari, akapita kiurahisi kabisa kuliko ilivyokuwa mwanzo. Mara baada ya kupita hapo mpakani walikutana upande wa pili. Ngesa akaingia ndani ya gari na tayari walikuwa katika upande wa Tanzania. Vipi, hawajakusumbua? Dastani alikuwa anamuuliza pale swali Ngesa, na huku alikuwa anafunga mkanda wa siti. Hapana, hawajasumbua. Na hivi Ngesa, Davina yuko wapi? Alikuwa anauliza pale swali Dastani Kioba. Swali hilo likamfanya Ngesa amtizame Dastani kwa makini mkubwa. Kuna kitu ambacho alikuwa anataka kumjibu, lakini sasa alinyamaza kimya tu. Na kwa sababu ilikuwa na usiku, basi hata trafiki hawakuwepo kabisa barabarani, na magari pia yalikuwa ni machache sana barabarani. Wakalazimika kukimbiza gari kwa kasi ya mwewe. Walivyokaribia kufika Moshi, wakaona mbele kulikuwa ni miale ya tochi na kulikuwa na vimulimuli vya gari. Bila shaka walikuwa ni askari wa jeshi la polisi ambao walikuwa doria ya usiku. Dastani alipunguza mwendo, na kabla ya kufika, askari mmoja aliyevaa koti refu la kaki, mkononi alikuwa na mtoto wa bunduki, akamulika mulika tochi kuashiria kwamba wasimame na kuweka gari kando. Ni kweli kabisa Dastani ambaye alikuwa ndio dereva alitia amri hiyo na kisha kusimamisha gari. Habari zenu? Nzuri tu afande, alikuwa anajibu pale Dastani. Askari huyo mara baada ya kujibiwa akaanza kumulika ndani, hususan nyuma ya viti, kama mtu ambaye alikuwa anatafuta kitu hivi. Mnatokea wapi na mnaelekea wapi pia? Tumetokea Arusha tu hapo afande, na tunaelekea Dar es Salaam. Na mbona ni usiku sana? Kwani kuna shida gani kusafiri usiku afande? Dastani badala ya kujibu swali ambalo alikuwa ameulizwa, na yeye akauliza swali. Kwa sasa ikawa ni swali juu ya swali, na hiyo ilifanya askari huyo akunje sura kwa hasira. Sisi kama askari wa jeshi la polisi lazima tujue ni kwa nini mnasafiri usiku. Ni haki yetu kulinda usalama. Tunakwenda kwenye msiba afande, nimefiwa na mke wangu. Ngesa alizungumza vile mara baada ya kuona malumbano yalikuwa yameanza. Sijakuuliza swali wewe, nazungumza na dereva. Kwa hivyo wewe babu kizee, nyamaza kimya. Ngesa alikuwa anajibiwa kwa kejeli kama hivyo. Aling'ata meno kwa hasira sana na kutamani amvute askari huyo na kisha kumfunza adabu, lakini sasa akajionya kwamba kama atafanya kama hivyo anaweza kuharibu mambo. Afande, vipi, kuna kitu gani tena hapo?
Askari mwingine huyu ambaye alikuwa pembeni anamalizana na dereva mwingine wa Fuso ambalo hilo lilikuwa limebeba vitunguu, alikuwa anauliza pale swali. Kukaa sana kwa mwenzake pale kwenye gari la kina Dastani kulimfanya aulize swali hilo kwamba kulikuwa na kitu gani kinaendelea. Ah, kuna kitu afande, uendelea tu. Alikuwa anazungumza pale huyu afande. Dastan Kioba alinyamaza kimya tu na kushusha pumzi. Alikuwa na uhakika zaidi kwamba polisi hao walikuwa wanahitaji rushwa tu, kwani hawakuwa na sababu ya msingi ya kuwasimamisha. Mbali na hapo, walikuwa wanazidi kuwapotezea muda tu basi. Unaitwa nani afande? Dastani alikuwa anauliza pale swali kwa sauti ya chini kidogo iliyojaa uungwana, lakini askari huyu akamjibu vibaya. Akamtaka ashuke ndani ya gari ili kusudi wafanye ukaguzi wa gari, akisema kwamba walikuwa wanahofu kwamba wao walikuwa ni majambazi. Alichofanya Dastani ilikuwa ni kutoa kitambulisho chake. Askari huyo alikitazama kitambulisho hicho ambacho kilikuwa na muhuri wa Ikulu kabisa, na kisha kumtazama vizuri Dastan Kioba kwa makini. Shuka ndani ya gari. Afande Kaijage, hebu njoo mara moja. Mwito huo ulikuwa ni wa shari. Ngesa alikuwa amekaa kimya tu ndani ya gari akiwa anataka kujua kitu gani ambacho kingetokea mara baada ya hapo. Lakini sasa bwana Ngesa alikuwa tayari kwa lolote lile, na ndio maana taratibu alianza kupandisha kanzu juu kidogo. Askari huyu ambaye alikuwa ameitwa na mwenzake alisogea mpaka pale na kisha akapewa kitambulisho ambacho Dastan alikuwa ametoa ili kusudi akikague. Siku zote majambazi hizi ndizo staili zao. Huyu kafoji ili kusudi kututisha sisi kama maaskari wa jeshi la polisi. Nina uhakika kabisa kwamba hawa sio watu wazuri. Alikuwa anazungumza pale huyu askari. Maongezi hayo yalimfikia vizuri kabisa Dastan Kioba. Taratibu alianza kupapasa kiunoni na kuchoma bastola yake na kuiweka vizuri mkononi. Askari hawa wawili wakamfikia kwa haraka na kisha kuamuru wote watoke nje ya gari. Ngesa alivyoona vile tayari alikuwa ameshajiandaa. Vipi tena, kuna kitu gani afande? Mimi nipo kwenye idara ya usalama wa taifa. Shukeni kwenye gari, sitozungumza tena mara ya pili. Alikuwa anazungumza vile askari huyu wa jeshi la polisi. Dastani alishika kitasa cha mlango na kisha kupiga hesabu zake za haraka haraka, na kisha alimtazama Ngesa ambaye huyu hata yeye alikuwa ameshaanza kuteremka. Kwa kasi ya umeme Dastani akasukuma mlango ulienda kumpiga kikumbo askari huyu mmoja na kupepesuka. Akamvuta na kisha kumtandika ngumi ya pua. Wa pembeni alivyokuwa anataka kutuliza ugomvi huo, Ngesa alikuwa tayari ameshapanda juu ya boneti la gari kwa mtindo wa round kick. Akamtandika teke la shingo askari huyu wa pili, akadondoka chini kama embe mtini. Yule aliyevaa koti refu alivyosimama akatandikwa mateke mawili na kudondoka chini, na huku alikuwa anatukana matusi ya nguoni kabisa kutokana na maumivu makali ambayo alikuwa anapata. Alivyosimama hakuangalia nyuma, alianza kukimbia mpaka miguu ilikuwa inagusa kichwani. Sauti ya kwamba alikuwa anakufa na alikuwa amevamiwa na majambazi ilikuwa nasikika akiwa katikati ya miti, na huko majani alikuwa anacheza cheza akizidi kukimbia. Polisi mmoja ambaye alikuwa amebakia huku nyuma alifungwa pingu na kisha kuwekwa chini ya mti. Ngesa pamoja na Dastani wakaendelea tu na safari yao, na tena walikuwa wanakimbiza gari kwa kasi ya ajabu. Hawakutaka kabisa kusimama tena, walikuwa wanahitaji kufika Dar es Salaam kabla asubuhi haijafika. Tukielekea upande wa pili, tuende kule kwa kijana Awa Mtamba. Tunajua kabisa kwamba kijana huyu ndiye mtaalamu wa kufoji sauti za watu na ndiye alikuwa amefoji sauti ya mke wa rais marehemu Rais Benjamin. Wauaji walikuwa na msaka ili kusudi wamuue asije kutoa ushahidi kwamba alipewa kazi na akina nani. Lakini pia njiani akina Derrick Ngesa pamoja na Dastan Kioba walikuwa wanakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kumteka kijana huyu ili kusudi awaambie ni akina nani walikuwa wamempatia kazi ya kufoji sauti ya mke wa rais. Huku kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Mimi nawekea hapo kwa Arsenal, nikufunge magoli chap chap hapa. Aise, mimi ni Liverpool ama Barcelona, hauwezi kunifunga kabisa awam. Juzi nilikuachia tu, hebu acha leo nikufunge ya kutosha. Ah, wacha tuone. Weka game hapo tucheze basi. Si unajifanya nunda eh? Wacha nikuonyeshe. Basi poa, haina noma. Kijana Awa Msaidi Tamba alikuwa ameshika padi ya game aina ya PS5 na walikuwa wanacheza.
Huo ndio ulikuwa na ulevi wake siku zote, kucheza game la mpira. Lakini pia mbali na kupenda kucheza game la mpira kama hivi, hata katika kusakata kabumbu alikuwa yuko vizuri kabisa, mpaka ilifika hatua watu walimpachika jina la Runi. Kutoka kwake gerezani ilikuwa ni kama bahati ambayo hata siku moja alikuwa hajawahi kuifikiria. Ulikuwa ni kama muujiza kwake. Awa Mutamba alicheza sana game siku hiyo, lakini simu yake ndiyo iliyomtoa mahali hapo. Ilikuwa ni mara baada ya kuona mpigaji alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatakiwa kuzungumza naye kwa siri kubwa sana. Kwa sasa mara baada ya kuona simu inaita, aliacha padi za gemu pale na kisha kwenda pembeni kuzungumza na huyo mtu. Wewe anakuja mara moja, wacha nipokee simu hapa. Na kusubiri hapa, fanya haraka. Maana unaweza ukawa unakimbia kichapo hapa. Hauniwezi kabisa wewe. Subiri kwanza, nakuja sasa hivi. Awa Mutamba alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anatoka nje kupokea simu. Dogo, vipi, uko wapi? Niko nyumbani tu braza. Usitoke hapo, nakuja sasa hivi. Vipi, kwani kuna issue gani? Swali gani unauliza dogo? Tuna mzigo wako hapa, tusubiri tunakuja, usiondoke sawa? Natoka mara moja sasa hivi hapa. Utarudi saa ngapi? Kama jioni jioni hivi nitakuwepo blaza. Basi haina noma. Alikuwa anazungumza pale huyo mtu upande wa pili wa simu. Awa Mutamba mara baada ya kucheza game saa 9 ya alasiri aliondoka kwenda kwa msichana wake Judith, ambaye huyu walikuwa wameahidiana naye kukutana ili kusudi wafanye ngono. Ilikuwa ni ahadi ambayo asingeweza kabisa kukataa hata ingekuwaje. Majira ya saa 12 za jioni simu yake ilianza kuita. Mpigaji alikuwa ni yule yule, na huku alikuwa anamsisitiza kwamba waonane. Poa basi, njoo nyumbani hapa. Kwani uko wapi? Mtanikuta nyumbani hapa. Alikuwa anazungumza vile kijana Awa Mtamba na kisha kukata simu na kuvaa haraka haraka, ambapo alipanda daladala mpaka nyumbani kwao. Kwa nje alishangaa kweli kweli kuona kulikuwa na gari aina ya Arteza. Akalipita na kisha kuingia ndani sebuleni, lakini hakukaa sana, mlango ukagongwa. Alivyofungua aliwaona wanaume wawili weusi ndio walikuwa wanagonga mlango, wakamsukumia kwa ndani kitemi na kisha kufunga kabisa mlango. Huku upande wa pili kwake na Dastan Kioba, kama isingekuwa ni kupata pancha barabarani na kubadilisha tairi jingine ama kubabaishwa na wale askari wa Kichaga pale Moshi, basi huenda wangefika Dar es Salaam mapema kabisa. Dastan Kioba pamoja na Derrick Ngesa waliingia Chalinze majira ya saa 10 za jioni. Mwendo ambao alikuwa anautumia Dastan ulikuwa na tisha amani, na kila ambaye alikuwa anapitwa na hilo gari alikuwa anashangaa kweli kweli. Saa 12:50 jioni walikuwa wanaingia Mlandizi, na kazi ya Dastan ilikuwa ni kukunja kona na kuingia vichochoroni. Alikuwa anapajua vizuri kabisa wapi ambapo Awa Mtamba alikuwa anaishi, kwa sababu alikuwa ameshawahi kumhoji kipindi cha nyuma mara baada ya kugundulika kwamba alikuwa amefoji sauti za wanasiasa. Tumeshafika tayari Ngesa, tushuke. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Ngesa tayari alikuwa ameshabadilisha nguo zake na sasa alikuwa amevaa jinsi pamoja na fulana nyeupe. Ndevu zake zilikuwa vile vile. Haikuwa ni kazi rahisi kabisa kumgundua kama alikuwa ni yeye. Mara baada ya kushuka kwenye gari walitembea mpaka mlangoni, na kuna kitu ambacho kilimfanya Dastani asite kusonga mbele. Ilikuwa ni mara baada ya kuona mlango wa mbele wa nyumba hiyo ulikuwa wazi kidogo. Akachomoa bastora na kisha kuanza kupiga hatua za taratibu. Kulikuwa kuna kila dalili ya kwamba kulikuwa na hatari, kwa sababu kulikuwa na ukimya mkubwa sana. Na ni kweli kabisa ilikuwa ni kama vile ambavyo alikuwa ametabiri, kwa sababu alivyoingia tu alikumbana na vitu vikiwa chini. TV ilikuwa imepasuka na pembeni kulikuwa na meza ya kioo imevunjika pia. Na hiyo ilifanya Ngesa atizame huku na kule pia. Alivyopiga jicho kando akaona mlango wa jikoni ulikuwa wazi na chini kulikuwa na michirizi ya damu. Alianza kunyata taratibu kwa tahadhari kubwa, kwa sababu yeye hakuwa na silaha yoyote ile. Alipofika jikoni alihisi uchungu wa ajabu kweli kweli. Mwili wa kijana Awa Msaidi Tamba ulikuwa chini umetobolewa shingo. Kifuani kulikuwa na matobo mawili ya risasi, na mbaya zaidi walikuwa wamemtoboa utumbo kwa kutumia kisu ambacho kilikuwa na ncha kali na kufanya mpini ubaki nje. Dastani akatokea kwa nyuma na kupigwa na bumbuazi kubwa. Alikuwa anahisi kama alikuwa ameishiwa nguvu kabisa. Jambo hilo kusema kweli kabisa lilimfanya Ngesa amtazame kwa jicho jingine tofauti.
Kuna kitu ambacho kilikuwa kinapita ndani ya kichwa chake mara baada ya kugundua mauaji hayo ambayo kimsingi yalikuwa yamefanyika ndani ya nusu saa tu iliyopita, kwa sababu damu haikuwa imekauka bado. Walijuaje kama tunakuja? Ngesa alikuwa anauliza pale swali hilo, na huku alikuwa anamtazama Dastani machoni. Kusema kweli kabisa Ngesa, hata mimi nimeshindwa kabisa kuelewa. Dastani, nimekuuliza swali kwamba wamejua vipi kwamba tunakuja hapa? Mimi si... Kabla hata Dastani hajajibu kitu, Ngesa akamvaa na bega na kisha kumtandika kifuti cha tumbo na kumpiga kichwa cha pua. Bastora ambayo Dastani alikuwa ameshikilia ilikuwa imeshadondoka kwa asilimia zote 102. Ngesa alikuwa anaona kabisa kwamba Dastani alikuwa anahusika kwa namna moja ama nyingine. Maiti ya Awa Mutamba ilimpandisha hasira sana Ngesa, kwa sababu kusema kweli kabisa yalikuwa ni mauaji ya kinyama mno kwa kijana huyu mdogo. Kupotea kwa Elishadai, mke wa marehemu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Benjamin, na tena katika mazingira ya kutatanisha kama hayo, kuliwafanya askari wa jeshi la polisi wakune vichwa na kupagawa mno. Haikuwa ni kawaida hata kidogo kwa mwanamke huyo kuwapiga chenga kirahisi askari namna kama hivyo. Moja kwa moja askari walikuwa naamini kabisa kwamba alikuwa amekimbia makusudi kabisa kuondokana na mkono wa dola kwa mauaji ya mume wake ambayo alikuwa ameyafanya. Kila mtu ambaye alikuwa anaulizwa kama kuna mtu alikuwa amefika kumfuata mke wa mheshimiwa rais, walikataa kabisa na kutikisha vichwa kwamba hakuna ambaye alikuwa amemuona, na hiyo iliwawia vigumu sana askari wa jeshi la polisi kufanya upelelezi wao. Lakini sasa mashuhuda ambao walikuwa wameliona tukio hilo la Elishadai kuitwa na mtu kutoka pale nyumbani kwake kwenda nje, walijaribu tu kuelezea namna vile ambavyo huyo mtu alikuwa anafanana. Ilibidi sasa siku inayofuata ndugu wa karibu ambao walikuwa wanafanana kufuatia maelezo ambayo alikuwa amepewa askari wakamatwe wote na kisha kupelekwa kituoni ili kusudi kutambua kama ndio miongoni mwa watu hao. Wanaume wanene siku hiyo walikuwa katika wakati mgumu sana, kwa sababu mashuhuda walisema kwamba mwanamume ambaye alikuwa amemfuata Elishadai alikuwa ni mwanaume mnene. Kwa sasa wanaume wanene wote walikuwa wamekamatwa ili kusudi kuhojiwa. Anafanana na huyu hapa kidogo, lakini sio huyu. Dada mmoja ambaye alikuwa na shuhuda alikuwa anazungumza vile mara baada ya askari kumshikilia binamu wa marehemu ambaye huyu alikuwa anaitwa Bwana Musa Oyaya. Anafanana kivipi? Wanafanana tu urefu pamoja na unene, lakini yule aliyekuja hapa alikuwa na ndevu pamoja na upara. Huyu hapa hana ndevu wala upara. Na kama alinyoaje? Hata angenyoa afande, mimi ningemjua tu kwamba amenyoa, na sio huyu kabisa. Sura yake mimi naikumbuka vizuri kabisa afande. Huyu anaonekana kwamba ni mpole mpole, lakini yule pia hata macho yake yalikuwa ni mekundu sana. Sawa, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako. Alikuwa anazungumza pale huyu askari wa jeshi la polisi. Dada huyu shuhuda ambaye alikuwa anazungumza kwa kujiamini aliachiwa huru mara baada ya kuitwa kituo cha polisi. Mtindo uliendelea tu kuwa hivyo hivyo bila kupata mwafaka. Askari walishikwa na hasira kubwa, na hiyo ikapelekea mpaka kikao kiitwe mara moja makao makuu ya jeshi la polisi huko Oyster Bay, katikati kabisa ya jiji la Dar es Salaam. Kikao hicho cha wakuu katika jeshi la polisi kilikuwa ni kizito sana. Kilikuwa ni kikao ambacho kilikuwa kimehudhuriwa na karibia wakuu wote wa ngazi za juu wa jeshi la polisi. Mpaka IGP alikuwa amefunga safari yake kusikiliza ni wapi vijana wake walikuwa wamefikia. IGP alisikitishwa sana na utendaji wao wa kazi, kwa sababu hakutegemea kabisa kama wangemwangusha kwa namna kama hiyo. Mauaji yaliyotokea, alikuwa anaamini kabisa kwamba kulikuwa na uzembe mkubwa sana ulikuwa umetokea. Malalamiko hayo pamoja na lawama zote alikuwa anamtupia RPC. Alikuwa anampiga mkwara na kumwambia wazi kabisa kwamba angemshusha cheo ama hata kumfukuza kabisa kazi kama tu ataendeleza uzembe kazini. Na hiyo ilifanya RPC Jonathan Mlawa ajisikie vibaya mno. Mbaya zaidi ni kwamba alikuwa anafokewa kama mtoto mdogo mbele ya askari wadogo ambao walikuwa na mheshimu. Kwa sasa hiyo ilimfanya apandishe mori na hasira na kisha kamkaba kooni. Unanijua vizuri kabisa Mlawa, nitakushusha cheo sasa hivi. Hii kazi naona wazi kabisa kwamba inakwenda kukushinda sasa.
Kama huwezi kufanya kazi niambie huwezi, kwa sababu kuna vijana wengi sana wako mtaani wanatafuta kazi. Mheshimiwa Rais ameuawa, lakini kila siku unanipatia story tu bila kueleza upelelezi umeisha wapi. Sasa basi nakupatia masaa 20 na hayo 4. Unipe ripoti ya kueleweka ni wapi upelelezi umeishia. IGP alikuwa anafoka kweli kweli, macho yake yalikuwa yamebadilika kabisa mpaka rangi yalikuwa ni mekundu. Ndani ya chumba hicho cha mkutano sauti yake ilikuwa ni kubwa na ilikuwa imesambaa. Nimekupatia masaa 24 Mlawa, zingatia hilo. Unless otherwise nitatafuta mtu mwingine kwa ajili ya kushika nafasi yako. Hilo ndilo lilikuwa ni neno la mwisho kabisa ambalo IGP alikuwa amelitoa. IGP ndio alikuwa ni mkuu wa majeshi ya Tanzania. Alikuwa imebadilika sana kwa sasa, ilifanya mpaka askari washindwe kuhoji maswali wala hata kuuliza chochote, bali walishia kupiga saluti na kuitikia tu kila amri. Ni wazi kabisa kwamba walikuwa wanaogopa. Majira ya saa 11 za jioni, IGP aliingia ndani ya gari lake na kuondoka. Huku nyuma alikuwa anamwacha RPC Mlawa alikuwa na tafakari. Alichokifanya ilikuwa ni kuingia ndani ya ofisi yake. Alikuwa amekaa tu na kuweka mikono yake kifuani kama mtu ambaye alikuwa anaungama dhambi zake. Mauaji ya kinyama na ya kikatili yaliyokuwa yametokea yalikuwa yanamuogopesha mno. Vifo mbalimbali vya wanausalama pamoja na familia zao vilimfanya jasho limtoke. Alichokifanya ilikuwa ni kuchukua simu yake radio call na kisha kutoa taarifa kwamba angehitaji kufanya kikao kingine dakika hiyo hiyo. Ndani ya dakika 5 alikuwa anahitaji watu wote wawe katika ofisi yake kwa ajili ya kikao. Na ni kweli kabisa, mara baada ya muda mchache askari 10 walikuwa kwenye ofisi yake na RPC Mlawa alianza kuzungumza. Nafikiri kwamba kila mtu ameona jinsi gani IGP amekasirika sana kutokana na hili. Na niwaambie kitu kimoja tu. Mimi sintokubali kabisa kufukuzwa kazi kwa ajili ya uzembe wenu nyinyi. Ninaomba huyu mke wa Mheshimiwa Rais Elishadai apatikane mara moja. Sawa sawa? Sawa mkuu. Lakini mkuu, hapa nilikuwa na jambo moja. Naomba nilitoe kwako mkuu. Askari mmoja wapo ambaye huyu alikuwa na cheo cha sajenti alikuwa anazungumza vile huku alikuwa amepiga saluti, akionekana wazi kabisa kwamba alikuwa na hoja alikuwa anahitaji kuiwasilisha. Na kusikiliza sajenti. Kusema ukweli kabisa mkuu, mimi binafsi sitaki kuamini kama ile nyumba haina CCTV kamera. Na kama haina, kulikuwa na vyombo vya habari vingi sana pale. Tunaweza kuvitumia pia kumpata huyo jamaa aliyeondoka na mke wa rais pale nyumbani kwake. Tutampata vipi? Mimi nina marafiki zangu ambao wanamiliki vyombo vya habari. Siku hiyo walikuwa pale kwa ajili ya kuchukua taarifa. Kwa hivyo tunaweza kuingia hata YouTube na kuangalia kila video ambayo aliposti, na tukiona kuna mtu amefanana na huyo hata kwa kupita tu, basi tunaanza kumfuatilia. Sawa sawa. Wazo zuri. Sergeant Abdu, nenda kaangalia kama ile nyumba ina CCTV kamera. Wewe tafuta hao marafiki zako wenye hivyo vyombo vya habari na kisha ufanye hiyo kazi. Mpaka inafika saa 2 za usiku tuwe hapa na ripoti ambayo inaeleweka. Sawa mkuu. Alikuwa anajibu vile huyu askari wa jeshi la polisi, na kisha kikao kilikuwa kimefika mwisho. Askari huyu wa jeshi la polisi wa kuitwa Sergeant Abduli, kama alivyokuwa amepewa amri na mkuu wake wa kazi, ndivyo alivyofanya pia. Ni kweli kabisa alifika pale nyumbani kwa marehemu Rais Benjamin. Bahati nzuri alikuta kulikuwa na kamera za CCTV na aliomba aonyeshwe video ya siku ile ambayo alikuwa anaondoka mke wa Rais Elishadai. Nia ilikuwa ni kuona sura ya huyo mwanaume mnene ambaye alikuwa anasemekana kwamba ndio alikuwa amefika hapo nyumbani na kisha kuondoka naye mke wa rais. Lakini sasa mtu huyo alionekana kuwa nyuma ya engo ya kamera. Kamera ilikuwa imeshindwa kabisa kunasa uso wake vizuri. Badala yake ilikuwa imenasa katika upande wa mgongo wake. Naomba niwekeni hii video kwenye flash. Sawa afande. Sergeant Abduli mara baada ya kuzungumza vile, alitoa flash na kisha kuwekewa video hiyo, malafu akaondoka nayo. Lakini pia kazi ambayo alikuwa anaifanya Corporal Dennis Machanja upande wa pili, ambapo yeye alikuwa anatazama video zilizorekodiwa msibani kupitia YouTube, Ilikuwa imezaa matunda, kwa sababu ni kweli kabisa alibahatika kuona sura ya mwanaume mnene ambaye alikuwa anaonekana yuko na mke wa rais. Video hiyo ambayo alikuwa anaitazama kupitia mtandao wa YouTube ilionyesha wazi kabisa kwamba huyo mwanaume alikuwa na sura gani. Ilikuwa inamuonyesha waziri wa utamaduni na maliasili Dr. Mohamed Mashaka Kimatu alikuwa anazungumza jinsi vile ambavyo alikuwa ameguswa na msiba huo. Lakini nyuma ya video hiyo alionekana alikuwa anapita mwanaume mnene na huku alikuwa na mke wa rais. Pale pale sasa aligandisha video hiyo ili kusudi kumzoom. Koplo Dennis Machange alikuwa makini kweli kweli kutazama. Akamtafuta tena mwandishi mwingine wa habari ambaye alikuwa amechukua matukio kwa nje. Humo pia akamwona bonge alikuwa anapita mpaka akaingia kwenye gari. Hebu zoom kwanza hili gari hapa, nataka kuona plate nambari yake. Alikuwa anazungumza vile Koplo, na siku hiyo alikuwa na huyu mwandishi wa habari wa online TV ambaye ndio alikuwa anamuonyesha hizo video. Walikesha takriban masaa mawili kufanya shughuli hiyo. Hakuna siku ambayo alikuwa ameshangilia kama siku hiyo. Hatimaye Koplo Dennis Machange alikuwa amefanikiwa kupata namba za usajili wa gari hilo. Hakukumbuka kabisa hata kuaga wala kushukuru. Alipanda kwenye pikipiki yake mpaka Oysterbay polisi, ambapo huko alimpigia simu moja kwa moja RPC na kisha kumwambia kwamba alikuwa anahitaji kuonana naye. Ni sasa hivi mkuu, tafadhali sana. Sawa, nakuja Koplo. Niko jirani tu hapa. Nisubirie tu hapo ofisini kwangu. Alikuwa anazungumza pale RPC Mlawa na kisha simu likatwa na kumwacha Koplo Dennis Machange akiwa kwenye furaha kweli kweli. Alikuwa anaamini kabisa kwamba jambo hilo lingempanisha cheo kazini na kumpatia ujiko kabisa katika kazi yake. Ni kweli kabisa, dakika 30 baadaye mlango ulifunguliwa. RPC Mlawa alikuwa anaingia huku sura yake ilikuwa inaonyesha alikuwa amesawajika kweli kweli. Vipi Koplo, kuna ripoti gani? Nimefanikiwa afande. Umefanikiwa kufanya kitu gani? Ingia YouTube hapo afande. Kuna kitu gani Koplo? Alikuwa anauliza pale swali huyu RPC. Na katika vitu ambavyo RPC Mlawa vilikuwa vimemshinda ilikuwa ni kutumia kompyuta, ingawa alikuwa nayo pale ofisini kwake. Mara nyingi huwa anamuita sekretari wake amsaidie kutumia kompyuta, akizuga kwamba huwa anakuwa amechoka. Kusikia hivyo sasa akamtazama Koplo Dennis. Kuna kitu gani kwani Koplo huko YouTube? Hebu njoo kwanza unionyeshe mwenyewe hapa. RPC alikuwa anazungumza vile kwa kufoka ili kusudi kumuogopesha Koplo Dennis. Hata hivyo Koplo alizunguka upande wa pili na kisha kubonyeza keyboard, akaingia mpaka YouTube na kuona tukio zima lilivyokuwa pale msibani. Akamwonyesha mpaka gari ambalo alikuwa amepanda mke wa rais Elishadai na plate namba zikaonekana vile vile. Sawa. Sasa mpigie simu Makuna wa TRA sasa hivi. Mpatie hizi namba za usajili wa gari, akupatie details zote ikiwemo mmiliki wa gari pia ni nani. Leo hii hii lazima zipatikane. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza pale RPC kumwelekezea Koplo Dennis Machange. Tukielekea tena upande wa pili, huko tunakutana na mzee mmoja. Mzee huyo alikuwa ni mzee wa kati ya miaka 50 mpaka 55. Upambanaji wake na kujitoa kwake kwa watu kulimfanya azoeleke kwa wepesi zaidi. Katika wazee wa wafanyabiashara hapa jijini Dar es Salaam ambao walikuwa wanatingisha kwa utajiri, basi mzee huyo alikuwa ni mmojawapo. Majina yake anaitwa Mzee Nathaniel Gabrieli. Katika ujana wake alikuwa anafanya kazi kwa bidii sana, akawekeza kwa kuwasomesha watoto wake wote 6 nje ya nchi. Huko walipata elimu bora kabisa. Watoto watatu walikuja kwa marubani na watoto watatu wa kike waliolewa nchini Canada mara baada ya kumaliza masters. Katika miaka yake yote duniani mzee huyu alikuwa amewekeza katika upendo na alikuwa anajitolea kweli kweli na alikuwa ni mwenye huruma siku zote. Mara baada ya kuhakikisha kwamba kila kitu kilikuwa sawa na alikuwa ameshamaliza kusomesha watoto wake wote, akaamua kununua ghorofa moja Ubungo Kibangu. Yeye pamoja na mke wake wakahamia huko. Miaka mitatu baadaye akanunua magorofa mengine mawili ambayo hayo aliweka wapangaji. Siku hiyo akiwa nyumbani kwake usiku alipigiwa simu na mlinzi wa getini. Vipi tena, kuna kitu gani kimti? Kuna wageni wako mzee. Akina nani?
Wanasema kwamba ni askari wa jeshi la polisi mzee. Polisi? Mzee Nathaniel Gabriel alikuwa anauliza pale swali kwa mshangao mkubwa, lakini hakutaka kuonyesha waziwazi, ila alikuwa anajua kabisa wakati mwingine polisi wanafika nyumbani kwake kumwomba msaada. Lakini sasa mbali na hilo, alikuwa anashangaa inakuwa vipi polisi walikuwa wanakuja usiku sana kama hivi, kwa sababu ilikuwa ni saa 4 za usiku. Walete sebuleni. Sawa baba, alikuwa anajibu vile huyo mlinzi. Ni kweli kabisa, askari watano walifunguliwa geti na kisha kuingia ndani. Kwanza kabisa walipigwa na butwa mara baada kuona magari ya kifahari kama vile Range Rover, Ford Ranger 3 pamoja na Kenta 2 ndani ya geti. Uhakika kwamba mwenye nyumba hiyo kahusika ama kuchora ramani ili kusudi mke wa rais atekwe pale msibani, walianza kutekenya fikra za askari hawa. Askari wote waliingia ndani na kumkuta mzee huyo yuko sebuleni amevaa pajama. Shikamoo mzee. Mmoja kati ya maaskari hawa ambaye alikuwa anaonekana kwamba ni mkarimu kuliko wote alisalimia kama hivyo. Askari wengine wakamtazama tu mzee huyu kwa macho makali na kisha kukaa. Sasa mzee, sisi hatujaja kupoteza muda hapa. Askari mwingine alikuwa anadakia vile. Sisi ni askari wa jeshi la polisi na tumeagizwa hapa kuja kukuchukua. Alikuwa anazidi kuzungumza vile askari huyo. Mzee Nathaniel Gabriel alishtuka kweli kweli kusikia kama hivyo, kwa sababu katika miaka yake yote ya kuishi hapa duniani alikuwa hajawahi kabisa kumdhulumu mtu yoyote wala kukwepa kodi serikalini. Kwa sasa akaanza kufikiria ni kitu gani ambacho kilikuwa kimefanya askari waje kumchukua. Kama hamtojali wanangu, mnaweza kunijuza tu kosa langu ni lipi? Mpaka kituoni mzee. Hapa hatuna lolote la kuzungumza na wewe. Sawa, nitakwenda, lakini tu napenda kujua ni kitu gani ambacho nimekifanya mpaka nihitajike kituoni. Okay. Gari yako aina ya Land Cruiser imefanya ujambazi. Gari yangu aina ya Land Cruiser? Ndio. Iko wapi gari yako mzee? Mimi nina Land Cruiser tatu tu vijana. Mbili ziko hapo nje kama mmeziona, na moja haipo hapa. Alikuwa anazungumza pale mzee huyo. Askari pale pale wakataja namba za usajili za gari hilo. Mzee Nathaniel Gabriel alikiri kabisa kwamba hilo lilikuwa ni gari lake ndio, na aliyekuwa amemwazima alikuwa mkoani Iringa. Unasema kwamba aliazima gari yuko Iringa? Ndio, yuko Iringa. Ni nani yako aliazima gari yako mzee? Ni mpwa wangu. Ndio huyo hapa, si ndio? Askari mmoja alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anaonyesha picha ya Bigi ambaye ndio yule aliyekuwa ametoka na mke wa rais pale msibani. Ndio, ni yeye. Amefanya kitu gani kwani? Una uhakika kwamba yuko Iringa mzee? Ni majuzi hapa tu alikuja kuniazima gari akaniambia kwamba anakwenda Iringa, ndio maana nikampatia. Mzee, usije ukajiingiza katika matatizo, najua. Sina sababu kabisa ya kuwadanganya wanangu. Mpigie simu. Alikuwa anazungumza pale askari. Ni kweli pale pale mzee huyu alipiga simu ikaanza kuita. Akazungumza na Bigi kumwambia kweli kabisa yuko mkoani Iringa na angetegemea kurudi wiki moja kuanzia siku hiyo. Polisi walikuwa makini sana kusikiliza mazungumzo hayo. Simu ilivyokatwa wakaomba namba ya simu na kisha kuituma kwa mtu wao maalum ili kusudi apate kuitazama hiyo namba ili kujua iko wapi. Je, ni kweli kabisa mtumiaji wa hiyo namba alikuwa Iringa ama namna gani? Namba hii inasoma katika mnara wa Tegeta boss, hapa hapa Dar es Salaam. Upande wa pili wa simu ulisikika vile. Polisi wakamtazama mzee Nathaniel Gabriel. Sasa mzee, hapa inabidi tuondoke na wewe. Kwa nini ninakusikarili mzee? Sio kila anayechukuliwa na jeshi la polisi basi ana makosa. Twende ukalisaidia jeshi la polisi. Sawa, ni kituo gani nije? Ubungo mawasiliano. Lakini tunaondoka wote, hatuwezi kukuacha hapa mzee. Sawa, haina shida. Alikuwa anajibu vile mzee huyu. Ni kweli kabisa waliongozana na walivyofika kituoni kazi ilikuwa ni moja tu, kusaka alipo Big ni wapi. Defender tatu mali ya jeshi la polisi zikatolewa ili kusudi ziende huko Tegeta Interchick ili kusudi kumfuata Bwana Bigi. Askari walibeba silaha za moto kwa ajili ya kujihami pia. Katika jambo ambalo walikuwa makini nalo muda wote basi lilikuwa ni hilo. Askari hawakutaka kabisa kufanya makosa na uzembe hata kidogo. Kwa misaada ya mitambo maalum ya kuelekeza sehemu ya Bigi ilipo, ni kweli kabisa walifika Tegeta nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam katika maeneo ya Interchick, wakaingia barabara ya vumbi na kukunja kulia. Hapo sasa waliegesha gari mtaa wa nyuma. Baadhi ya askari walishuka na kuelekea getini na wengine walizunguka nyumba yote. Askari mmoja ambaye alikuwa amevaa nguo za kiraia aligonga geti. Jamaa mmoja alifungua mlango mdogo na kisha kutoa kichwa nje. Habari za hapa? Salama tu. Sijui ndio hapa ama nitakuwa nimepotea, lakini nilikuwa na shida kidogo. Shida gani? Nilikuwa na shida ya kuonana na mshikaji mmoja hivi mnene hivi. Jina lake anaitwa Sunday, sijui nimemkuta. Askari huyo alikuwa anazungumza vile mara baada ya kukumbuka jina. Ilikuwa ni mara baada ya kutumia ujanja wa kujifanya alikuwa anataka kutuma pesa kwenye namba ya Bigi na kukuta namba hiyo ilikuwa imesajiliwa kwa jina la Sunday. Hayupo, njoo kesho. Nina shida sana ndugu yangu, naomba nisaidie, ni muhimu sana. Blaza, nimekwambia kwamba hayupo, njoo kesho. Kitendo cha jamaa huyo kujibu hivyo tu na kutaka kufunga geti, tayari alikuwa ameshachelewa, kwa sababu kachero huyu kutoka jeshi la polisi alikuwa ameshatoa bastora na kisha kumnyoshea. Tulia hivyo hivyo. Na kuuliza swali, Sunday yuko ndani ama hayupo? Ndani mpo ngapi? Tuko nane blaza, twende. Na ukijaribu kumuonya mtu yoyote ama hata kutumia silaha yoyote ile, nitakupiga risasi ya kichwa na mwisho wako utakuwa hapa. Alikuwa anazungumza vile huyu askari wa jeshi la polisi. Jamaa aliyefungwa geti alikuwa amewekewa bastora mgongoni na alikuwa anaongoza mbele mpaka alipofika mlangoni. Askari wengine watatu kupitia upenyo huo pale getini waliingia ndani ya nyumba na kisha kuizingira. Walipoingia ndani ilikuwa ni rahisi sana kuwaweka chini ya ulinzi. Mara baada ya Sunday Muna kuchezea makofi na kupigwa na vitako vya mtoto wa bunduki, ilibidi ataje tu ni chumba gani ambacho alikuwa amemficha mke wa rais, Madam Elishadai. Madam Elishadai uko chini ya ulinzi. Askari walikuwa wameshaingia kwenye chumba ambacho alikuwemo na kisha kuzungumza hivyo. Elishadai alifungwa pingu kwa nyuma na huku Bwana Sunday Muna pamoja na wenzake walikuwa nawekwa chini ya ulinzi. Lakini pia tukielekea huko upande wa pili kwake na Dastan Kioba, kulikuwa kuna uwezekano mkubwa kabisa wa Ngesa pamoja na Dastan kuwawahi polisi ambao walikuwa wamekuja hapa kumchukua Elishadai. Matokeo yake walianza kupigana wao kwa wao. Dastan yeye hakukubali, alikuwa anajua ni kiasi gani Ngesa alikuwa na hasira. Kwa sasa ikapelekea na yeye kuanza kujitetea. Alipoona ngumi ilikuwa inakuja usoni mwake akainama. Ngumi ya Ngesa ilipita hewani na kisha kuchana upepo. Akarusha krosi jebu mbili za haraka haraka ambazo hizi zilimfikia Ngesa kwenye mbavu na kumfanya apepesuke kama mlevi na kurejea kinyume nyume. Hilo ndilo likazidi kumpanisha Ngesa hasira zaidi. Alikuwa ni kama mbogo. Kwa mtindo wa judo akamvaa Dastan maungoni na kisha kumkunja vizuri mikono yake kwa nyuma, na huku kichwa chake kilikuwa kwenye ukuta. Ulikuwa ni mtindo uliofanya shingo ya Dastan iumie. Mishipa yote ya shingo ikasimama, na kila pale ambapo alikuwa anajitahidi kujitoa alikuwa ndio kama vile anazidisha maumivu, na hiyo ilimfanya atulie kama ananyolewa. Ngesa, punguza hasira. Dastan alijikakamua na kisha kuzungumza vile. Maumivu ambayo Dastan alikuwa anahisi yalifanya mpaka apige ngumi ukutani, kumaanisha kwamba alikuwa anaomba msaada. Niambie ukweli Dastan. Ukweli gani tena Ngesa? Wamejuaje kwamba tuko hapa? Kusema kweli kabisa Ngesa, mimi sijui chochote kama wewe tu. Na usije ukajaribu kabisa kucheza na akili yangu Dastan. Nakwambia ukweli kabisa. Lakini Derek, tambua kabisa kwamba tunapoteza muda tu. Sina sababu yoyote ya kukugeuka. Nimekuita ili kusudi tuje tuungane kuwamaliza hawa wauaji.
Dastani alikuwa anajaribu kuzungumza vile kujitetea kwa maneno ya utulivu, na huku alikuwa anajaribu kujitahidi kukukuruka bila kuwa na mafanikio ya aina yoyote ile. Sauti ya mtu akiwa nje ya mlango anabisha hodi ndiyo ilimshtua sana Ngesa na kuangalia mlangoni. Akatizama maiti ya Awa Mtamba ambayo ilikuwa chini na kisha kupiga hatua mbili kando. Sehemu ambayo walikuwepo haikuwa rahisi kabisa kwa mtu huyo kuingia moja kwa moja na kuwaona. Kwa sasa Ngesa akiwa ametulia tu anasubiria kuona kitu gani ambacho kingefuata. Akaona mlango ulikuwa unafunguliwa. Mwanamke mtu mzima aliyevaa kanga alikuwa anaingia. Kitendo cha kuona maiti chini alipiga kelele nayo nyingi kweli kweli na kisha kutoka nje. Huo ndio ulikuwa ni upenyo wa Ngesa pamoja na Dastani kuondoka, kwa sababu walitembea kwa kunyata na kisha kutokea mlango wa uani. Ni wazi kabisa kwamba walikuwa na hofia kuingia katika matatizo. Wakauruka ukuta wa nyuma na kisha kutembea mpaka gari lilipo. Wakaingia kwenye gari na kisha kuondoka zao. Tunaenda kwa Elishadai sasa hivi. Kuna mambo nilikuwa nataka niyajue. Samahani kwa kila kitu Dastani. Usijali Ngesa. Ingawa kusema kweli kabisa walikuwa nataka kunivunja shingo yangu. Alikuwa anazungumza pale Dastani na huku alikuwa anagusa shingo. Mkono mmoja ulikuwa kwenye usukani, macho yake yalikuwa yako makini sana mbele. Gari moja lilikuwa mbele yake, akalipita na alivyohakikisha kwamba gari lilikuwa limekaa sawa barabarani, alitoa simu mfukoni na kisha kumpigia Bigi. Simu iliita tu bila kupokelewa. Akajaribu tena na tena bila kuwa na mafanikio. Alivyotazama vizuri akaona kwamba kulikuwa na missed calls 8 kutokea kwa Bigi. Alikuwa ni jambo la kawaida kabisa, na alikuwa amejilaumu sana Dastani kwamba ni kwa nini alikuwa ameweka silence simu yake. Vipi tena? Ngesa alikuwa anauliza vile swali mara baada ya kuona Dastani alikuwa na wasiwasi mkubwa na alikuwa na mashaka pia. Naona kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kitu gani tena Dastani? Bigi apokee simu. Bigi ndio nani? Ni vijana ambao wako na mke wa rais. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Hapo sasa Bwana Ngesa hakujibu kitu chochote. Matokeo yake alizama kwenye mawazo mazito. Kumbukumbu mbalimbali akiwa pamoja na Mheshimiwa Rais Benjamin zilikuwa zinapita kichwani mwake, zikajenga taswira kabisa. Matukio mengi pamoja na mambo mbalimbali ambayo walishawahi kufanya kwa pamoja yalikuwa yanapita kichwani mwake Derrick Ngesa. Hata hivyo alishukuru sana kwa kuokoa maisha yake, kwa sababu bila kuwepo kwa Mheshimiwa Rais Benjamin huenda Ngesa angekuwa ameshanyongwa mpaka kufa. Akaamini kabisa kwamba sasa ndio wakati wake wa kuwatafuta watu ambao hawa ndio wamefanya mauaji ya Mheshimiwa Rais. Japokuwa hakujua kabisa ni wapi aanzie, lakini alielewa vizuri kabisa kwamba ni lazima angefika tu mwafaka, kwa sababu katika kamusi ya ubongo wake hakuna msamiati wa neno kushindwa. Hata hivyo, akiwa barabarani anatazama nje, sura ya mpenzi wake Jacqueline Mfinanga ilikuwa inapita kichwani mwake. Ni jambo ambalo kila wakati alikuwa anatamani kumuuliza Dastani, lakini sasa alikuwa anasahau kumuuliza. Na vipi Jacqueline anaendeleaje? Hatimaye sasa Derrick Ngesa alivunja ukimya na kumfanya Dastani Kioba amtizame. Akabadilisha gia na kisha kupanda tuta ambalo lilikuwa barabarani. Anaendelea vizuri tu na alishajifungua. Nafikiri kwamba nilikupatia taarifa hizo. Mara baada ya hapo sikuwa na mawasiliano naye, ingawa kuna vijana wangu wanamlinda kwa siri kubwa sana bila yeye kujua. Sijakuelewa. Unasema kwamba kuna vijana wako wanamlinda bila yeye kujua? Na yuko wapi siku hizi? Alikuwa anauliza vile swali Ngesa. Swali hilo likamfanya Dastani Kioba ameze mate na kumwangalia Ngesa kwa macho fulani aliyofanya ajifunze kitu. Dastani, kwani kuna kitu gani? Hakuna kitu chochote Ngesa. Tunakaribia kufika. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Mara baada ya kukunja kona ya barabara iliyokuwa na kokoto na miti ya michongoma, walipishana na defender mbili za jeshi la polisi zikiwa katika kasi ya ajabu sana. Huku nyuma zilikuwa na askari ambao hawa walikuwa wameshikilia silaha za moto. Walipouza tu na kuzidi kusonga mbele, ambapo mbele kidogo alisimama na kisha kushuka.
Alichofanya Dastani ilikuwa ni kutoa bastola yake na kisha kuchomoa magazini ili kusudi kutazama kama kulikuwa na risasi za kutosha. Alivyohakikisha kwamba zilikuwepo, akarudisha tena na kisha kuichomeka kiunoni. Walianza kutembea na huku walikuwa wanatazama kila pembe kama kuna mtu alikuwa anawafuatilia. Kilichomfanya Dastani ashangae ilikuwa ni mara baada ya kufika na kuona geti lilikuwa wazi. Taratibu alianza kuchoma bastola yake kiunoni na kuishika mkononi, akamtizama Ngesa na kuendelea tu kutembea mpaka walipoifikia nyumba. Hapo sasa walikuta mlango ulikuwa wazi na ukimya uliokuwepo uliwafanya waingiwe na wasiwasi pia. Kitendo cha kuingia sebuleni kiliwashtua sana. Kulikuwa na upekuzi mkubwa sana uliofanyika, na tena ulikuwa ni upekuzi wa kibabe kweli kweli, kwa sababu meza zilikuwa zimebinuliwa, madroo yalikuwa yamefunguliwa na viti vilikuwa vimevunjwa. Chini kulikuwa na mishirizi ya damu vile vile. Kwa haraka haraka ilikuwa inaonyesha kwamba hapa kulikuwa na uvamizi wa ghafla ulikuwa umetokea. Ngesa taratibu alianza kuidadisi hiyo nyumba. Akaingia chumba kimoja baada ya kingine na kuanza kupekua. Chumba cha kwanza alikuta baadhi ya picha zilikuwa zimetundikwa ukutani. Zilikuwa ni picha za mwanaume mmoja akiwa na mwanamke na watoto wawili. Akaanza kufungua drawer za meza akiwa anatafuta kitu chochote cha maana. Alivyoona hakuna chochote, alipita katika vyumba vyote, na chumba cha mwisho kilikuwa ni kikubwa na kulikuwa na kitanda pamoja na TV kubwa. Akakitizama vizuri chumba jinsi kilivyokuwa kikubwa. Alivyotazama chini alitulia kidogo. Akachuchuma na kisha kuokota mkufu mdogo wa dhahabu ambapo katikati ulikuwa na kidani ambacho kilikuwa kimefungwa. Alivyofungua akaona kulikuwa na picha ya Elishadai pamoja na Mheshimiwa Rais Benjamin wakiwa wamekumbatiana. Akachukua mkufu huo na kisha kuweka mfukoni. Wamemchukua Elishadai. Hata sijui Bigi amefanya uzembe gani yani. Dastani alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatoka nyuma ya Ngesa. Na alikuwa anazungumza taratibu kuhofia hasira za Ngesa, kwa sababu ni wazi kabisa pale angemvaa na kisha kuanza kugombana. Na hii nyumba ni ya nani? Ngesa alikuwa anauliza pale swali. Ni nyumba ya shehe mmoja hivi, anaitwa Ulali Muhammad. Yuko wapi? Kwa sasa yuko Brazil. Aliniachia tu hii nyumba kwamba nimtafutie mpangaji. Kazini kwako anajua uliko. Nilivyoondoka tangu majuzi sikuaga kabisa naelekea wapi. Lakini tu niliambiwa kwamba nilipata dharura. Nani ofisini kwako na muamini? Kusema kweli kabisa Ngesa, kwa hali ilivyo sasa hivi hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kumwamini. Basi nina uhakika wa asilimia zote 102 kwamba waliomchukua hapa Elishadai ni jeshi la polisi. Na sio ajabu kwamba zinaweza kuwa ni zile defender ambazo tumekutana nazo pale barabarani. Hata mimi nilikuwa nawaza hilo pia Ngesa. Zile defender ni za kituo gani? Sijaziona vizuri, lakini nahisi ni kutoka kituo kikuu cha jeshi la polisi. Kuna mtu anamjua pale Central. Nipatie dakika chache nizungumze naye. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Kuanzia hapo Derrick Ngesa hakuzungumza chochote zaidi ya kuanza kutembea mpaka dirishani na kufungua pazia ili kusudi apate kutizama kama kulikuwa na usalama, na huku alikuwa anamwacha Dastani alikuwa anazungumza na simu. Derrick, Elishadai wamemchukua askari wa jeshi la polisi na umempeleka kituo cha polisi cha Stakishari. Twende tuwahi kabla hawajamfikisha kituoni. Alikuwa anazungumza pale Dastani Kioba mara baada ya kumaliza kuzungumza na simu. Maneno hayo yalimfanya Derrick Ngesa apandwe na joto la ghafla. Alianza kutembea kuelekea mlangoni kumaanisha kwamba safari ianze mara moja na hawakuwa na muda wa kupoteza. Kila wakati picha ya Mheshimiwa Rais Benjamin ilikuwa inampita kichwani mwake, jinsi vile ambavyo alikuwa ameuawa kikatili kwa kupigwa risasi. Ngesa alikuwa amejiapiza wazi kabisa kwamba lazima angelipiza kisasi. Hata vifo vya wanausalama mbalimbali pia vilikuwa vinazidi kumuumiza moyo wake. Dastani aliwasha gari na kisha kuletwa mbio, lakini kabla hawajafika Mwenge walipigwa mkono na askari ambao hawa waliwahoji maswali mawili matatu. Na kilichombeba Dastani ilikuwa ni kitambulisho chake. Isitoshe, karibia askari wote wa jiji la Dar es Salaam walikuwa wanamjua vizuri kabisa kwa sababu alikuwa karibu sana na Mheshimiwa Rais Benjamin. Na huyu mzee pia uko naye au?
Lilikuwa ni swali la kipuuzi ambalo lilimfanya Dastani aone kama ulikuwa ni upotevu wa muda tu. Na si ndio maana yuko hapa afande? Sasa kama siko naye angekuwa hapa? Hapana mkuu, nauliza tu. Si unajua tena jinsi mambo yanavyoendelea hapa nchini eh? Najua. Basi naombeni niwahi. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Chuma kubwa ambalo lilikuwa mbele kama kizuizi likatolewa. Dastani alikanyaga mafuta mengi na safari ikaanza mara moja kuelekea Stakishari, kituo cha polisi. Defender mbili mali ya jeshi la polisi ambazo zilikuwa katika msako na operesheni ya kumsaka mke wa mheshimiwa rais Madam Elishadai zilikuwa zimepaki katika kituo kikubwa cha Stakishari. Elishadai bado alikuwa njia panda, hakujua kabisa ni kwa nini askari hao walikuwa wamefunga pingu na kumwona kama alikuwa ni mhalifu. Wakati kwa mara ya kwanza kabisa walipofika pale kumchukua, alikuwa anashukuru kwa kufika kwao, akifikiria kwamba walikuwa wamekuja kumwokoa kutoka kwenye mikono ya watu waliomuua mumewe. Mpaka wanafika kituoni hakujua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini sasa kwa haraka haraka alikuwa anajua kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ambacho hakikuwa ni kitu cha kawaida. Walivyomteremsha kwenye gari walimpeleka mpaka mapokezi. Nimefanya kitu gani? Mbona mnanifunga pingu kama mtuhumiwa? Elishadai alikuwa anauliza vile swali hilo mara baada ya kuona mambo yalikuwa ni tofauti kabisa. Siku zote sheria ni msumeno, madam. Unakata pande zote. Afande Asha, mpekue na kisha mweke ndani. Asubuhi tutaendelea na mahojiano. Sawa afande. Naomba pia IGP apewe taarifa hii kesho asubuhi na mapema. Sawa sawa. Sawa afande. Nikitoka asubuhi Kabla hata afande Aisha hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza, alikiona kitu ambacho kilikuwa kimemshtua kweli kweli, na hiyo ilifanya afande huyo amwangalie jinsi vile ambavyo alikuwa amedua. Vipi tena Aisha? Afande alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anageuka nyuma. Lakini sasa kabla hajamaliza kugeuza shingo yake, alihisi chuma cha baridi kilikuwa kimemgusa shingoni. Tulia hivyo hivyo kamanda. Wewe sogea huku, njoo na pingu. Afande Aisha akiwa na wasiwasi mkubwa mara baada ya kumwona mtu huyo hatari mbele yake, na alikuwa amevaa kitambaa usoni kilichoziba pua na mdomo, akasogea kutokea mapokezi na huku alikuwa na pingu mkononi na kumfunga afande na kuambiwa kwamba mkono mmoja pia ajifunge yeye mwenyewe. Kilikuwa ni kitendo cha kufumba na kufumbua. Sero moja ikafunguliwa na kisha askari wote pale kituoni waliwekwa sero. Wewe njoo hapa. Rahima ambaye alikuwa amekaa kwenye moja kati ya kona amejikunyata, akaitwa na kisha kuchukuliwa. Kilikuwa ni kitendo cha ghafla kwelikweli ambacho kilikuwa kimetokea usiku wa saa 8. Elishadai bado hakuwa amejua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa sababu hata yeye aliamriwa kwamba atoke nje mpaka alipofika nje ambapo walitembea mpaka kwenye gari. Rahima akaingizwa kwenye buti la nyuma na huku Elishadai alikuwa anaingizwa katika kiti cha nyuma. Risasi mbili zilizopigwa na askari zilimkosa kosa Dastani Kiba begani na kuishia kupasua kioo cha gari, na hiyo ilimfanya aingie ndani ya gari pale pale haraka haraka. Kwa Ngesa yeye ambaye alikuwa kwenye usukani tayari alikuwa ameshakanyaga mafuta na gari likaondoka kwa kasi, na huku walikuwa nasikia askari walikuwa wanaachia risasi huko nyuma. Hata hivyo hawakufika mbali, waliona taa za defender umbali wa mita kama 100. Alichofanya Ngesa ilikuwa ni kusimama mara baada ya kuona magari yalikuwa yamepaki mbele. Akazima taa za gari na wote wakainama chini. Dakika kama mbili baadaye waliona defender lilikuwa limewapita kwa kasi. Pale pale wakabadilisha uelekeo na kurejea kule ambako walikuwa wametokea. Ngesa alikuwa makini kweli kweli kwenye usukani, akatazama kioo cha katikati ya gari na kumwona jinsi Elishadai alivyokuwa na wasiwasi mwingi kweli kweli. Mama, Dastani aliita vile kisha kutoa kitambaa ambacho kilikuwa usoni mwake. Tukio hilo kusema kweli kabisa lilimfanya Elishadai apigwe na butwaa la wazi. Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Dastani, Mungu wangu, kumbe wewe ndio unafanya haya yote Dastani? Elishadai alikuwa anauliza pale swali na huku bado alikuwa na hofu kubwa.
Vifo mbalimbali pamoja na mauaji ya kinyama ambayo yalikuwa yanaendelea yalimfanya Elishadai ahisi kwamba Dastani Kioba ndio alikuwa anahusika moja kwa moja. Hapana mama, sio mimi kama ambavyo nafikiria. Sasa ni kitu gani kinaendelea Dastani? Nitakueleza kila kitu mama. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Ngesa ambaye alikuwa ndio dereva wa gari hili alikuwa anasikiliza maongezi yote kati ya mke wa rais pamoja na Dastani, na huku alikuwa makini kweli kweli kwenye usukani. Tayari walikuwa wameshafika Sinza Mori. Hapo sasa alinyoosha moja kwa moja na kutokea barabara ya njia ya Kakobe Mwenge, ambapo huko alizunguka round about na kupanisha njia ya Makongo. Jiji katika mida hii ya usiku lilikuwa kimya kabisa. Kilichokuwa kinaonekana yalikuwa ni magari tu ya jeshi la polisi pamoja na askari wakiwa na randaranda huko na kule. Ngesa aliomba Mungu asitokee askari yoyote ambaye ataleta usumbufu. Na huyo aliyoko kwenye buti ndio Rahima au? Ngesa alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anaweka kioo cha katikati kwenye gari sawa, na huku alikuwa anamtazama Dastani Kioba ambaye alikuwa katika siti ya nyuma. Alipomwangalia Elishadai aligundua kwamba alikuwa amepata mshtuko mkubwa, na hiyo ilikuwa ni sababu ya kusikia sauti yake Bwana Ngesa. Kusema ukweli kabisa, sauti ya Ngesa ilimshtua sana Elishadai. Hakuwa na uhakika kama mzee huyu ambaye alikuwa anaendesha gari kweli alikuwa ni Ngesa ama ni sauti tu zilikuwa zimefanana. Ingawa hakutaka kabisa kuuliza, alibaki tu na alama ya kiulizo kichwani. Ya, ndio yeye. Sawa. Ngesa alijibu vile tu na kisha kuongeza mwendo kidogo na kuacha barabara ya Makongo. Alikunja kulia ambapo mbele kidogo kulikuwa na msitu uliokuwa na miti mingi. Aliingiza gari msituni na kisha kumwomba Dastani Kioba bastora yake. Bila kuuliza jambo lolote akateremka na kisha kutembea mpaka nyuma ya buti. Akalifungua buti na kisha kumtoa Rahima. Akaanza kumkokota mpaka chini ya mti wa mwembe. Ngesa alikuwa kibastora na kisha kumtazama Rahima ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na hofu nyingi kweli kweli. Na huyu Rahima, kama unakumbuka vizuri msikilizaji, ndio yule mwanamke aliyefanya mauaji ya mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa Isaac Mwakatobe katika hoteli ya Detoni kule Masaki. Sasa naomba nikuonye kitu kimoja tu hapa binti. Siku zote mimi huwa sipendi kabisa kuzungushwa zungushwa, hasa pale ambapo nakuwa nahitaji kitu ama pale ambapo nahitaji kujua kitu. Nani amekutuma? Alikuwa anauliza pale swali Ngesa, na huku alikuwa anamtazama Rahima usoni, macho yake yalikuwa ni mekundu kabisa. Bwana, mimi sielewi kabisa kile. Kabla hata Rahima hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, risasi ya mguu ilipenya kwenye paja la Rahima pale pale na kumfanya mwanamke huyu apige yowe la maumivu makali. Ngesa hakujali kabisa kelele ambazo mwanamke alikuwa anatoa, akalikanyaga jeraha la risasi ambalo lilikuwa linavuja damu. Risasi ya pili nitakupiga kwenye mguu unaofuata. Na kuuliza swali, nani kakutuma? Ngesa alikuwa anauliza bali tena swali. Rahima akajua kabisa kwamba mzee huyu alikuwa hana masiara hata kidogo. Alipochelewa kujibu, risasi nyingine ikaachiwa, lakini hiyo alikuwa ameipiga pembeni ili mpunywa punywa sikio lake Rahima. Ngesa akamwonya kwa mara nyingine tena kwamba hakuwa na muda wa kupoteza. Na kuuliza swali kwa mara ya kwanza, nani kakutuma? Na kuuliza swali kwa mara ya pili, ni nani kakutuma? Na kuuliza swali kwa mara ya tatu na ya mwisho, ni nani basi msiniue, nasema usiniue. Rahima alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa katika tabu na mateso. Mguu wake uliokuwa na kidonda ulikuwa umekanyagwa na Ngesa. Maumivu ambayo alikuwa anahisi hayakuwa na mfano wake kabisa. Na kusikiliza, Kuna mtu yuko benki ndio alinikuta nahitaji majina. Anaitwa kusema kweli kabisa mzee, naogopa kuzungumza kwa sababu ataniua, kwa sababu ni watu hatari sana.
Sikiliza vizuri kabisa we kahaba. Kwanza kabisa tambua kwamba maisha yako yako katika mikono yangu. Na tena sasa hivi. Kayanda anaitwa Kayanda, ni branch manager wa benki. Rahma alikuwa anazungumza vile kwa taabu kweli kweli. Akataja jina la benki na huku Ngesa alikuwa anamtazama machoni kama alikuwa anazungumza uongo ama alikuwa anazungumza ukweli. Una uhakika na hiki ambacho unazungumza? Ndio babangu, nina uhakika. Mara baada ya kumaliza kuzungumza vile Rahma, risasi moja ya kichwa ilifumua ubongo wake pale pale ukamwagika chini kama nyanya iliyopondwa. Ngesa akamtemea mate ya hasira na kisha kuanza kutembea mpaka alipopaki gari ambapo alimkuta Dastani alikuwa yuko pamoja na mke wa rais. Alichofanya Dastani ilikuwa ni kufungua buti na kisha kuchukua simu ambalo hilo lilikuwa na makali kote kote, na alichukua mfuko wa rambo pia. Alikwenda kwenye kichaka na kisha baadaye akarejea, na huku alikuwa ameshikilia mfuko wa rambo na kulikuwa na kitu ndani yake. Akauweka mfuko wa rambo kwenye buti na kisha kurudi kwa Dastani Kioba. Unamfahamu Kayanda? Kayanda yupi huyo Ngesa? Alikuwa anauliza pale swali Dastani. Damu ambazo zilikuwa kwenye mikono yake Ngesa zilimfanya Dastani ashtuke sana, akamtazama kwa makini na kisha kumeza mate ya uoga. Rahima yuko wapi Ngesa? Alikuwa anauliza pale swali Dastani. Ngesa hakujibu swali hilo. Badala yake aliwasha gari na kuelekea magharibi akishika njia ya Tegeta. Na alipofika Tegeta Nyuki akaingia kulia, na huku alinyosha moja kwa moja mpaka nje ya nyumba moja iliyokuwa na mlango wa geti la grili. Kulikuwa kuna karibia kupambazuka sasa. Kwa sasa alikuwa anataka kuanza kutulia na kutafakari ni wapi aanzie katika misheni yake. Shuka madam. Ngesa alikuwa anazungumza vile na kumfanya Elishadai azidi kushangaa sauti hiyo. Ilikuwa ni sauti ambayo inafanana kabisa na sauti ya Derrick Ngesa ambaye alikuwa anaamini kabisa kwamba alishakufa muda mrefu, na hata hivyo hakuuliza swali kwa sababu alikuwa anaamini kwamba sauti siku zote zinafanana tu. Kuna jambo ambalo lilifanya moyo wake umwende mbio Elishadai, na ilikuwa ni mara baada ya kuangalia mkono wa mzee huyo. Kovu kwenye kiganja cha mkono likafanya agande kwanza kumtazama. Madam, teremka kwenye gari tafadhali. Ngesa alikuwa anarudia tena kuzungumza vile kwa sauti, na wote walishuka na kuzunguka nyuma ya nyumba ambapo huko Ngesa alivunja mlango na kisha kuingia ndani akiwaambia kwamba wasiwe na wasiwasi yoyote ile. Waliingia mpaka sebuleni ambapo huko walikuta kulikuwa na vumbi na baadhi ya sehemu kulikuwa na utando wa baibui pia. Inabidi sasa twende kwa Kayanda asubuhi na mapema kabisa. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Kuna kitu gani kwa Ngesa? Yeye ndio atatupatia ramani ya namna gani tutawapata hawa wauaji. Nani amekuambia? Rahma ndio kazungumza. Alikuwa anazungumza pale Ngesa na kisha kumtazama Elishadai ambaye huyu alikuwa analia tu pembeni akiwa anataka kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Wakati mwingine alikuwa anamtaja marehemu mumewe Mheshimiwa Rais Benjamin na kumfanya hata Ngesa pia aingiwe na huzuni. Alikuwa anaamini kabisa kwamba mwanamke huyu hakustahili kabisa kuwa katika mazingira kama hayo, isipokuwa alikuwa anatakiwa kulindwa kila pale ambapo alikuwa anakwenda. Madam, Ngesa alikuwa anaita vile, kisha akamsogelea karibu kabisa Madam Elishadai. Kwa sasa uko katika mikono salama kabisa madam, usijali kabisa. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Ngesa alikuwa anaamini kwamba kuendelea kujificha mbele ya mke wa rais Elishadai ingeleta shida baadaye. Kwa sasa alichokifanya Bwana Ngesa ilikuwa ni kutoa ndevu zake za bandia na kisha kumtazama Elishadai machoni. Mshtuko uliotokea hapo ilikuwa ni zaidi ya tetemeko la ardhi. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 6 ya muuaji wa kimataifa. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.